Karibu sana msikilizaji katika mazungumzo haya na ushuhuda huu siku hii ya leo. Naona dakika 56 zimekatika pale, yani ni saa 3 kasoro dakika 4. Mimi naitwa Anko Dan Mokaya, hii ni Rauka na niko na mgeni wangu ambaye anazidi kutupa ushuhuda wake. Ila naitwa Hezron Wakhungu.
Wakhungu. KH.
Napenda hiyo Wakhungu.
Wakhungu.
Sijui mbona sipendi Wafula.
Wakhungu, unaweka Wakhungu. Unaweka KH.
Ama Hezron Wakhungu.
Good.
Ndio hiyo.
Asante.
Kabisa, yupo ndani hapa anazidi kutupa ushuhuda wake na kutusimulia vile maisha yalikuwa. Sasa tumefika mahali ambapo huko Nairobi, maisha kutoka Nairobi yakaenda wapi sasa? Ukamalizana na pale, maisha ikaendaje?
So nirudi kwa sababu unapata like maisha ilikuwa magumu. Unajua kazi ya security ni ngumu. Niliangalia sana sana insecurity. Because unapochunga hivyo unasikia leo rafiki yako mmoja amedungwa kisu.
Aha.
Mara mingi sana.
Yes.
So unapata kazi ya security anywhere. Hata wale ambao wanajua security wenzangu ambao wananifollow. Unapata like ni 50-50.
Yes.
Because unapata mtu anapovamia mtu the first thing anakutana na security. Na wewe unachunga, tulikuwa tunachunga property premises ya worth millions, if not billions.
Yes.
Because unapata tunachunga mafuta ya mabilioni, but tunachunga na rungu. Tunachunga na rungu. So unajiuliza kuna watu wezi ambao wanakuja kuiba cylinders, hawakuji na rungu pia.
Yes.
Unajua mtu anapokuja kuiba cylinders, yeye hakuji na rungu. Yeye anakuja na machine zingine. Anakuja na panga na si hatuchungi na panga. So unapata mara mingi rafiki yangu usiku nilipokuwa nachunga after patrolling.
Yes.
Yeah, security kuna tunatembeanga in pairs. So tulipokuwa kwa main gate, lango kuu. So rafiki yangu mmoja mi kurudi baada ya kupatrol kurudi hapo naona amekatwa. Amekatwa, ameumizwa sana. Huyu jamaa akaenda ICU. Hivyo ndio ilifanya tu mimi nikaona hapana, hii imekuwa vigumu. Siku nyingine pia nakuja job tena, natoka Uhuru Park kukuja usiku.
Yes.
Na nilipokuwa natembea usiku napata kwa hiyo uwanja na cross inaitwa railway, wale ambao wanajua Nairobi. Napata rafiki mmoja tunafanya naye pia analetwa kwa assignment yetu, amekatwa na wakora kwa hiyo uwanja. So attacks ilikuwa mingi, people were just killing security guards.
Yes. Sababu ndio wanaharibia mipango.
Hao ndio unajua hao ndio tunachunga properties za watu wengi. So unapata ilibidi tu nimeona imekuwa vigumu. Ilikuwa vigumu tu. So nikasema hapana. Kuna siku nyingine ambao ushuhuda moja inanifurahisha sana na nataka pia nitie moyo. Siku moja nikitoka job, kitu kaniambia nipande gari.
Yes. Yes.
So nilipokuwa natoka kazi naenda mahali tunalala. Unajua sasa kwa hiyo nyumba ya huyu jamaa, hii mwezi ya kwa
Oh, sasa umetoka, umepaka, umejiestablish, umerentisha nyumba.
tumekolabo.
Aha.
Tumekolabo na jamaa nyumba tukapata. But sasa hiyo mwezi job sa yeye alikuwa anafanya na Bob Morgan. Bob Morgan ni job pia ya security. Ni one of the big company Nairobi. Alafu mimi nafanya na Lavington.
Aha.
So napata tuna collab, tulipe nyumba because kulipa deposit na nini hizo pesa security ukata NS.
Yes.
Zinetu hizo vitu mingi unazijua.
NSSF, NHIF.
NSF hizo vitu hata nimesahau. So hiyo vitu ni vingi.
Aha.
So mshahara yako kama ni 10 unapata 7,000, 6,000.
Yes. Aha.
So ikabidi tuna collab. Security karibu wote Nairobi wana share an house, tuna share nyumba.
Yes.
Na wengi tunaishi walikuwa wanaishi Kawangware because maisha ilikuwa chini kidogo. So unapata like tuka share. Ikafika mwezi moja hiyo usipolipa on a particular date Nairobi huwa aufungiwi mlango na kafuli. Nairobi kuna ujuzi ambao unafanya agents wanatoa tu mabati kwa nyumba.
Yes. Ah.
Yeah. Wale ambao wana follow wanajua Nairobi. So agents anapokuja anatoa mabati tu. Ama namba 2 anatoa mlango. So ni anachagua.
Yes.
So agents alikuja akasema, akanipata akasema kesho nakuja na ndakuja kufanya tio Kisumu najua.
Yes.
So anakuja kutoa mlango. So ndio nikasema Mungu yupo. Siku moja nikitoka job kwa harakati yangu ya kuomba tu mtu anisaidie. Nikakutana na jamaa nikamuongelesha akanipea 200. Aliponipea 200 narudi ndugu Dan. Nilipofika Nairobi University.
Yes.
Nairobi University unajua that is the highway, barabara inaenda kuanguka Waiyaki Way inaenda paka we.
Yes, yes.
Hiyo barabara inaenda paka nifike Kawangware. It's a shortcut. Nikapata mama fulani pia. Akaniomba 200 shillings. Imagine mimi nimeomba.
Umepewa 200.
Alafu mama mwingine ananiambia naomba kijana unisaidie na 200. Na anaongea akilia.
Yes.
So mimi nikaangalia hivi mama na Honestly, I gave that woman that 200 shillings. Na nikalearn there is power in giving. How? Nilipokuwa natembea hiyo barabara, nikafika Westland, now kuna shortcut ya kwenda Kawangware, because mimi naenda na baada ya kumpea si kwenda nikicheka. Giving, unapotoa baadaye process ya kufuata next, huwa ugive ukicheka. Machozi ikaanza kunitoka tu. So nikaanza kulia, nika take shortcut. Unajua Mokaya, nimeona nikakutana na mtu ambaye nikaona ni Mungu anisaidia. Kuna gari kakuja hivi likasimama where I was. Ilikuwa KBY. Huyu jamaa, na tulikuwa tumeambiwa Nairobi, unapoona gari lolote limekujia, usipande. Wengi walikuwa wanaua watu. Unajua tu tumeuawa tu. So jamaa na nikaona limesimama, na huyu jamaa akaanza kuniambia, kijana, Mungu anakujua. Mungu ana mpango na maisha yako. Never give up. Na ameteremsha kioo, na hii ni Range Rover. Sasa mimi nikafikiria huyu jamaa anani encourage ndiye aniue.
Hukumwamini?
Sikumwamini. Lakini mwishoni, kwa sababu nikaona because maisha yamenifikisha mwisho, nikaona hapana, wacha niingie kwa hii gari. Because nimejaribu ku attempt all forms of negative things. Because nimefika. Kuna mahali nimejitupa kwanza kwa nimegongwa na lori fulani pale, hiyo magari, hizo mabasi za Jogoo Road. Kwa sababu ya stress niko na gari imenichapa. Imenitupa paka kando. Kuna siku maisha imenifikisha mwisho, nimefika pale hapo karibu na Uhuru Park. Nimeenda short call pale. Pale tu karibu na Parliament ndio nishikwe. Umaifanya kitu Mokaya ndio ushikwe.
Mimi sijawahi.
Nilifanya kitu mbaya mahali nitashikwa ndio nipate chakula. Mtu nishikwe nini kule. Because maisha imefika mwisho. Kuna point inafika Mokaya unapata like machokora wengine anafanya kitu tu hivi ndio ashikwe, ndio aende akule kwa cell because cell kuna chakula. So mimi nilifanya hivyo, polisi akanionyesha gana, akaniambia kijana, nafanya a wrong thing. Aha. But maisha ikakuwa magumu tu. So nimepewa mama 200. Hiyo gari huyu jamaa niongelesha. Mimi nikaingia ndani. Huyu jamaa akani encourage. Nilipoangalia ndani ananiongelesha lakini mimi natoa machozi. Ninapoangalia kwa buti yake nasema angalia gari nyuma. Nikajua huyu jamaa anaweza kuwa anapanga. Pengine anataka kunimaliza. Lakini nilipoangalia nyuma nikaona ako na Bible ziko nyuma. Huyu jamaa akaniambia I'm a pastor. Na one thing God has sent me to tell you that your future is bright. Na ndugu yangu nataka ni encourage pale, there is God. Yeah, kuna Mungu tu regardless ya challenges. Kuna tu watu ambao wana give prophecy, but one thing I know, Mungu yupo. There's God in heaven.
Kukaendaje kutoka hapo?
Huyu jamaa akasema what are you going through? Mimi nikamwambia shida niko naye ni nyumba na niko na njaa na sina pesa. Huyu jamaa naye kitu moja ako naye akaniambia mimi naye niko na pesa na mimi niko na kansa. Nikalearn kitu moja kwa maisha. Kuna watu leo you want to give up in life today, but you are healthy. Aliniambia one thing, you are healthy. Inamaanisha God loves you. Akasema mimi niko na pesa, I'm a millionaire, but I'm not healthy. I'm sick. Huyu jamaa akaanza niona ni kama anaweza pesa. That man gave me 8,000. Cash money.
8,000.
Yeah, gave me 8,000. So akanipea kitu naitwa business card. Akasema nitakaporudi kutoka ng'ambo ni call. So shetani pia ni mwongo, kitu ilipotea hiyo kadi. Nilipoteza. But nilipotoka kwa gari aligeuka na akarudi nyuma. Meaning huyu jamaa alikuja kunipata mimi tu.
Mungu alimtuma.
Ameacha highway. Imagine mtu anakuja highway, anaacha highway, anakuja Nakuru, anaingia ndani kunipata mimi, anarudi along the highway. So huyu jamaa akaniambia ni sawa nitatafutana. So mahali yako pengine ananifollow anipigie tu simu. But hatukunitafutana tena. So baadaye huyu jamaa aliponiacha nilikimbia sana. Nilijua huyu jamaa anaweza nitafuta baadaye, anaweza nifuata anichukue hizo pesa. Nilienda Kawangware, tulikuwa nakula mikate zimeoza. Kawangware kuna mikate ambazo zimeoza. Mikate inapoharibika, inapo expire, inakauka. Inapokauka kabisa unachonga molds zile unakula. Mkate nimekula. Umewahi kula mkate umeoza?
Hiyo mkate imeoza inauzwa 10 bob Kawangware. Wale ambao wanajua Kawangware vizuri wanajua. Hiyo mikate tulikuwa na haiwezi kuwa na sumu kwa mwili yako wakati huo. Sijui sasa hivi nikule itakuwaje, but nilikuwa nakula tu. So nilikuwa nakula huu mkate 10 bob. So huyo jamaa kwa nyumba alistua kwa sababu alipoona mimi naingia kwa nyumba na mkate fresh. Ile hasa ya supermarket. Nikakuja nimefanya ka shopping ka 1000. Huyu jamaa alistuka sana. Because this is not usual. Hata nataka ni kuencourage, kuna kitu God anasafanya kwa maisha yako na uone this is not normal. So huyu jamaa alistuka sana. Kama bado tunatulia kwa nyumba tunakula, like 30 minutes. Nani akaingia, wale agents wakaanza kugonga mlango akibomoa. But nilikuwa na pesa. Meaning God anakuja kwa maisha tu. Niliwalipa. Nililipa hizo pesa 4500 cash money. Na that's how nikaangalia. Hii kuchukua muda, niliporudi assignment pia, nilipoona rafiki yangu pia amedungwa mwingine, na hivyo ndo nikajipata Nairobi, na nikaomba jamaa fulani anisupport pia, na nikarudi Eldoret. Na nikajipata hivyo ndo nikatoka Nairobi. Na maisha na Eldoret pia haikuwa mazuri because kutafuta nyumba huku. Hiyo pia maisha nikafungiwa tena maisha bado nyumba huku. Nikajipata maisha imekuwa magumu pia huku. Eldoret nikafungua nyumba 35 days. Nimekaa kwa nyumba fulani pale junction, nikafungua mlango nikaishi nje 35 days. Mimi nalala wapi? Mimi naenda kutembea Eldoret hoteli. Hoteli zote Eldoret zile ambazo zinani follow maybe sasa hivi wananijua. Mimi naingia usiku tu kwa hiyo hoteli. Nikule tu, nikae hapo kwa hoteli. Ikifika saa 11 usiku watakufukuza because wanaanza kuosha hoteli. Mimi naingia hiyo uwanja inaitwa Huruma Grounds. Huruma Grounds imekuwa uwanja wangu Mokaya kwa muda mrefu sana. By saa 11 na make sure kwa hoteli nimeiba kitu moja, gazeti. Gazeti. Nifanyie nini? Naweka kwa kichwa hapo ulalie na uweke kwa makalio. Unajua unapozuia makalio kidogo na miguu zuie, usingizi inakuja. So that's how I operated kwa hiyo uwanja kwa muda like the whole month. Kwa sababu vitu zangu baadaye zikatupwa nje, nikachukua nikapeleka kwa car wash fulani pale, kuna junction pale car wash, nikaweka vitu zangu ndani. So I was operating that way na nguo moja Eldoret. So Eldoret wanasema kuna koti moja, but kuna kijana pia alikuwa na nguo moja. So mi pia nikakuwa na nguo moja. Because zile zimefungiwa, zimetupwa kwa car wash pale. So I operated that way. Unatembea paka unapata hauna manguo, haujaoga. Unajua kuoga imekuwa gumu. Ukitembea Eldoret ukiomba mtu pesa kidogo, uende uonge kwa county. So mimi naoga county. Ukishaoga county ni 50 bob. Urudi kuanja mwenyewe. It was very bad. But I thank God. So unapata baadaye ikafika mahali a voice came to me. Na nikasikia Mungu kabisa ananiambia it's over. Nilisikia sauti kabisa ikaniambia maisha, hiyo maisha. Kumbe kuna level kwa maisha ndugu yangu. Level unaweza pitia leo.
Na nikusimamisha kidogo. Huu wakati wote ukipitia mambo yote uko Eldoret, haikuwahi kukujia kwamba urudi nyumbani? Sababu nyumbani hujafukuzwa. Hujafukuzwa.
Sijafukuzwa hata sasa hivi home wanaposikia story nashangaa how.
Like hakuna mtu alikuwa anajua nyumbani mambo ambayo unapitia.
Sometimes I want
Your aunt was in Annex.
Ako hapo
You never thought going back to Annex?
Leave alone even my friends. Kuna watu walikuwa ambao wako na majina mazuri, marafiki zangu wenyewe. Wanaposikia story wanashangaa. Whoever mwenye anaweza confirm my story ni ile now the landlord mwenye alifunga. Tulikutana naye rafiki yangu sana. Akanambia God is doing something in your life. Ame confirm. Sometimes I want to tell you ndugu yangu, God anaweza kuchukua mwenyewe na akufinye vile anataka. Na anaweza kufunga masikio. God anaweza kufunga kwa sababu because sikukumbuka kwenda home. Na nikataka kujua ningesaidiwa na wa home, ingekuwa ni wazazi wamenisaidia. God wanted to do something in my life. Wakati mwingine ndugu yangu unaweza jiuliza mbona unapitia maisha hayo. God anataka mwenyewe akushughulikie. So unaweza sema God alitaka mimi nishughulikiwe. Ndio unaweza pata kwa maisha ndugu yangu leo unaweza pitia, unaomba marafiki yako akusaidie au akusaidie. Umeomba rafiki yako pesa anakuambia nimekuwa nayo tu leo na ikaisha. Sometimes God want to do it. Naweza sema shangazi yangu angenisaidia. Because nimekumbuka shangazi ndugu yangu pia kuna relatives zangu Nairobi. Sikuwahi jua mahali wanakaa. Nimejua sasa hivi wako Nairobi. Yes. Niko na relatives Nairobi na wamejiweza kipesa. But sometimes God wanted just me to perfect ndio today ikuwe motivation kwa one person who is following today. So unapata God anaweza amua akupush to the wall. If God want to kukushughulikia maisha yako, anakuchukua from a comfort zone na akupeleka kwa wilderness na akufinya. Na I can say God wanted to do it that way.
Na sasa wapi maisha yalianza kubadilika?
Hiyo sauti iliponikujia kwa maisha ikasema kuna jamaa anaitwa Mwangi. Tumplay.
Namjua.
Mwangi is a very good brother. Na God bless Mwangi. Hope he's following this program. So nilipotembea hivyo kwanza nikaingia nikafanya kazi kuosha hoteli ya Goshen. Kuna hoteli ya Goshen Inn. Pia wenye hoteli hiyo Batlol, Mungu awabariki sana. Walinipea kazi ya kuosha hoteli hiyo. Unajua unaosha hoteli from 7th floor, 6th floor mpaka ground floor the whole night. So maisha ilibadilikia pale ambapo sauti ilinikujia. Huyu jamaa wa Mwangi akaniambia kuja kwa hii kampuni unisaidie kufanya tu. Nilipomueleza kwanza story yote maisha nimepitia. Na kitu moja Mokaya nataka nikwambie, be honest to people. Ndio mtu akusaidie, mwambienge the whole story.
Yes.
Never fear to share with people your story. No wonder I can't fear to share with somebody my story.
Yes.
So nilipomueleza story akasema kuanzia leo utakuwa kwa hii kampuni. Hakuna, alisema tembea tu kwa hii kampuni the whole day, ikifika jioni atanipea 200. So akaona mimi nakimbia tu. Na siku moja anashangaa vitu, nakuja na nguo tu ile moja. So kesho na pia na nguo moja na viatu moja na socks moja. So mimi nakuja naosha socks yangu, naanika pale. Alafu mimi naanza kufanya kampuni yako alikuwa anaunda cornice mbao hizo. So nazijua. Nadhani umekuja huko.
Yes.
So huyu jamaa nika operate that the whole day. Kesho pia mpaka wiki kaisha. So baadaye akaniambia, akanipea deal ya kusema kuuza cornice. How akaniintroduce kwa business. This man, huyu ni one man who taught me to do business. Akaniambia ukitakapouza this product at this price, you will get this much.
Yes.
So hivyo ndio nikaanza kufanya biashara. Nikajipata Bungoma, hiyo biashara kuuza cornice. Baadaye nikapata commission na yeye akanipea commission ya over 7,000. Nikalipa my first house. That is how I pay now my first house. Nikalipa tu nyumba yangu vizuri.
Yes.
Na that's when I can share to somebody, nikasema that is how maisha will take a different story. Na hapo nikaanza kuitwa Papa Smart. So hapo ndio jina Papa Smart ikatokelezea. Because nikaanza kujipea that brand. So nilibidi nijiunde brand because I was a marketer of Tumply Limited.
Yes.
Yes, sir.
Wow. Na hapo maisha ikatake a new turn.
A new turn. So napata baada hapo maisha ikatake a new turn because at least now I'm living, naishi under a roof. So hapo naweza ishi under a roof, nakaa kwa nyumba, nakuja jioni nakula huko. So maisha nimetoka pale Nairobi, nimetoka pale kwa street. So now I'm paying.
Yes.
Now I'm paying a house because nikaanza kupata pesa kidogo kidogo, nikaanza kuexpand my business, nikaanza kuenda kuuza. Unajua at least naweza pata 1000, naweza pata 500. That's where a life took a different trajectory. Yes.
Wow. Naona maswali mengi yanakuja hapa. Kuna wale ambao wanasema kwamba wanafuatilia, wapo ndani, the likes of Vincent Rono, Faith Chumba, Ezra Kemboy anasema yupo ndani, Atoki Dennis Arap Maina yupo ndani. Zenarona anauliza swali, anafuatilia kutoka Ndalat.
Msalamie sana Zenarona, tulikuwa na
Anasema uliza papa, yeye ni pastor ama?
Asante. Naweza mjibu sasa hivi?
Jibu tu.
Sasa naweza sema I'm a God-fearing person. Na I love Jesus Christ as my personal savior. I'm not a pastor, but watu niita pastor because pastor, hiyo jina pastor iko kwa what you do, not in the title.
Yes.
So maybe in future I'll be one. Maybe I'll be one. I admire to be one, but today I'm not a pastor. I'm just a God-fearing brother. I'm a minister of the gospel. I'm a motivational speaker. Na mimi ni mwimbaji wa Injili.
Alright, na amesema familia vipi?
Kuna watu wanauliza familia. Naona kuna watu wanauliza hata upande huu, mtu anauliza familia. Nauliza, nasema maybe wakati ya Mungu ni mzuri sana. Na kila kitu wakati ya Mungu. So napata ndugu yangu, nataka ni encourage pale mwenzangu, wakati wa Mungu ni bora sana. So na tamani wakati ya Mungu kifika pia nitakuwa tu kama yeye, pia nitakuwa na kama mtu mwingine, nitakuwa msuni. Akikuja pia ataona nitakuwa natembea naye tu hapa. Kwa sasa hivi wacha nikuje mwenyewe, niko mwenyewe. Jemolu ndiye aliuliza, so nimemjibu, nasema jibu tu nzuri, wakati wa Mungu. Na wakati wa Mungu wakati mwingine huja kwa mtu at different ages. Kuna wakati mwingine umempata ana 50. Wakati wa Mungu tu ni mzuri.
Yes.
Asante.
Wow. Napenda hilo jibu. Wakati wa Mungu ukifika, bila shaka mambo yote yatakuwa sawa.
Wakati wa Mungu tu ni bora. Tukifanya vitu kwa will of God ni vizuri sana. Amen.
So saizi Bado.
wakati wa Mungu bado. So bado sasa najaribu kuchukua tu application za watu na angalia angalia.
Jina Papa Smart likatokea wapi?
Jina Papa Smart nayasema
Watu wanafikiria Papa Smart kwamba wewe ni baba ya Smart.
Smart. Kuna mtu anatanga Baba Smart. So it's not Baba Smart. Nilijiita Papa Smart because Papa unapoenda the western part of Africa, wale ambao wametembea huko, ni jina heshima. Ndio unapata huko unapata kama Papa Wemba, Papa nani. Papa ni jina tu la kimajazi, ni kama mtu akuita Omwami. Omwami. So Papa ni jina tu niliona nikajiita. Sana sana Papa wanakuwa na makofia kubwa kubwa. Nilikuwa natembea na kofia fulani kubwa kubwa ile Godfather ambao naipenda iko kwa nyumba. So hiyo unapata mtu anataka God Papa. Hiyo kofia. Then smart ilitokelezea, lina maana yake ndugu yangu. Smart means specific for M, for S. So unajua jina smart lina herufi 5. So ni specific, measurable, attainable, realistic, time bound. So smart ni specific, measurable, realistic, time bound. When you are setting your goals, your goals must be specific, you must be measurable, attainable, realistic and time bound. Ndio nikajiita smart.
Si mambo na kukua smart.
Haihusiani na kuchapa luku hata kidogo. Haihusiani watu na so wakati mwingine imebidi tu wakati mwingine nikuwe clean kidogo, nimezoea kuwa clean tangu zamani. But sio kwa sababu mimi ni msafi sana. Wakati mwingine unapata nimefana tu hivyo kama mtu ya kawaida. Kwa sababu mimi hufanya kazi yangu.
Umevaa tu vile unataka.
Navaa tu hivyo kienyeji. But ni vile namheshimu Mungu navaa tu vizuri. But smart means specific, measurable, realistic, time bound. Na ndio maana unapata those when you are setting your goals, when you are setting your business goals, when you are setting your marriage goals, they must be smart. Yes. Ndio nikajiita Papa Smart.
Papa Smart.
Not Baba Smart. Pengine in future nikipata mtoto mwingine ni Smart.
Utamuita Smart.
Maybe, lakini sijakuwa na hiyo wazo, tuta discuss tukikuja wakati mwingine.
Kuna watu wanakujua on a personal note, kuna wale ambao wanakuonaga tu kwa mtandao wanakufuatilia tu.
Yes.
Labda one word kwa mtu ambaye anakusikiza, anakufuatilia na labda anataka ku give up. Maisha yamekuwa magumu. Wamesema Zakayo amekataa kushuka.
Hapo kwa Zakayo. Ninasema kitu moja Mokaya. Kitu moja, be yourself. Kitu ambayo ina affect vijana is copying people's life. Unapata like you are copying people lifestyle, hata dress code tuna strain copying people. But God has good plans. According to the book of Jeremiah 29 verse 11, unless God is lying. But God can't lie. Bible, God amesema I have good plans. Good plans kwa kila mtu. God has good plans for each one of us. But ndio tufike hatima yetu, kuna challenges, kuna bad patches. So unapopata those stoppages kwa life, haimaanishi maisha yamefika mwisho.
Acha tusikie huyu anasemaje.
Amen.
Hello.
Angora.
Yes.
Kumbe pesa iliisha. Sasa nataka niambie huyu jamaa. Yeye mwenyewe alijiamini kabisa.
Yes.
Kwa kila kona yoyote mahali alipitia, alikuwa anajiamini. Na alikuwa ameweka Mungu yake mbele.
Yes.
Unapopitia changamoto kama huyo, Mungu hatakuacha.
Kweli.
Amen.
Mungu atakutendea mazuri. Na utabarikiwa.
Kabisa.
Unaona huyu jamaa amejinyima kabisa, amepewa 200 na ameenda kupeana tena. Na hana chochote.
Yes.
Unajua waje Mungu aitwe Mungu.
Kabisa.
Amen.
Huyu jamaa hatafungikiwa. Aendelee tu atumikie Mungu.
Kabisa.
Ubarikiwe kwa hiyo shuta.
Thank you.
Mungu akubariki pia sana ndugu yangu.
Asante sana, ni Misoi wa Kipchamo.
Shukrani sana Misoi.
Haya.
Haya, asante sana Misoi wa Kipchamo pale. Amesema kwamba mara mingi si rahisi. Kwangi rahisi kwamba mtu umepewa kitu na unapata mtu pale na unampea.
Yeah, tu.
Saa zingine Mungu anakujaribu kutokana na mambo mbalimbali.
Wakati mwingine Mungu anakujaribu. So unapopata
Ngoja tusikie watu hapo wanasemaje.
So unapata nilikuwa nasema just be yourself. Unapata God has good plans for each one of us.
Yes.
So unapata sometimes we give up when God is making us. Wakati mwingine una give up. Ni kama sasa ndugu Mokaya mahali umefika leo.
Yes.
Najua pia mahali umetoka pale nyuma, nimekutana na wewe hapo nyuma ukikuwa chini. So wakati mwingine mtu anapoona Mokaya leo ako kwa kamera hapa, hajui Mokaya pia TPT anapofuata Thursdays postings, nilikuwa nakufuata sana Thursdays. So napata huko hivi. Mtu anasema I wish I knew.
Aha, kweli, kweli, kweli.
I wish ningekujua mapema. So napata pia Mokaya, one thing I know, God has taken you from somewhere.
Yes.
Ukiishi pale mnajua sana. So napata unge give up ulipokuwa pale, haungefika mahali uliko leo.
Yes.
So napata nataka ni encourage msikilizaji, uki give up mahali uko pale, kuna mahali utafika.
Kweli.
So just remain faithful. One thing you do, remain faithful. Remain faithful to God and remain faithful to yourself and never give up.
Yes.
Don't share your story with everyone, but share with someone. Trust one person. Mnajua kuna mtu mwingine hii story I don't share to everyone because mtu anasema, na ulikuwa na watu wangekusaidia. Because nikimwambia God wanted to make me.
Yes.
Sometimes God amekuallow you go through that challenges because he want to make you. No wonder I'm calling unapata one pastor because I know if it were not for God, singekuwa Papa Smart.
Unajua umenikumbusha.
Ningekuwa nimekwisha.
Umenikumbusha wakati nimetoka Kisii, nimekuja Eldoret mara ya kwanza.
Yes sir.
Nilikuja kuishi na anko yangu ako hapa Kesses.
Na ndio maana ukajiita ango ama nini?
Anko limetoka kitambo, limetoka mbali sana.
Okay.
Liko na maana yake pia.
Okay.
Liko na maana yake.
Amen.
Yes.
Nitakuja upande wa pili ya kamera wa microphone siku moja nikuoje pia.
Yeye utaniuliza liko na maana yake.
Asante.
Hiyo ANKO.
ANKO.
KO.
Watu wengine wanaandika ango ya C.
Si hiyo, hiyo si hiyo.
Okay.
ANKO lina maana yake.
Nikuta.
Unaniandika hivi alafu ANKO lina maana yake.
Amen, asante, sikujua hiyo sasa.
Yes. So ndio nimekumbuka kwamba huu wakati wote wakati napitia haya ambayo umeya mention tu eti kwamba kuna wakati nilikuwa chini.
Yes sir.
Haikuwa inikujia kwamba kuna anko yangu mahali naweza kimbia nikae kwake kidogo.
Akusalvage tu.
Ndio nakumbuka sasa kwamba sikuwahi kumbuka.
Na ungemfikia angekusaidia.
Haikuwahi nikujia.
Na ungemfikia angekusaidia pengine.
Vizuri sana.
But unapata yes true.
Haikuwahi nikujia. So unaona wakati mwingine Mungu anakupitisha mahali fulani ndio
Ikuwe ni yeye.
yani usitake, mtu asitake ile glory.
Glory.
Mungu tu ndiye achukue huo utukufu, aseme Mungu tu ndiye alinitoa hapa na akaniweka mahali fulani.
Amen.
Nikawa jana pia naongea na watu nikamwambia saa zingine ukimwona mtu anasema sijui ni jana ama ni lini nilikuwa nazungumza nikasema ukiona mtu anasema mimi kuna maisha siwezi kaa, huyo mtu alikaa kwa hiyo maisha ikambo. Adui ya shetani huwa anasemanga anadharau githeri. Na natumia huu mfano kwa sababu yeye husema.
Ndio ya shetani. Rafiki yangu sana.
Yes, anasema mimi nadharau githeri sababu alikula githeri sana akiwa anafanya kazi na watu, akifanyia watu kazi.
Ingawa mimi sipendi nyama.
Ulikula sana.
Pengine lakini
Unaona, yeye anachukia. So kuna maisha mengine ukiniona leo mimi navaa nguo nabadilisha, kesho ingine nabadilisha ingine, ama mtu mwingine anajaribu kuenda na trend, it's because this person there was a time hakukuwa na hiyo opportunity.
amejua alikuwa kwa lag. That's true. That's true.
Si maringo saa zingine ni kila kitu ni maringo.
Sio kila kitu ni maringo. So unapata kuna mtu anafikiria huyu jamaa ameringa siku hizi.
Yes.
Wakati mwingine kuna jamaa mimi sikuli githeri. Wacha naye because alikula githeri.
You don't know what is behind that sikuli.
You don't know. You don't, yeah, you don't know.
Ukiona mtu hatembei mguu, anasema hey, watu wanajigamba. Yaani hapa tu unapanda pikipiki, unapanda gari. Yes, there was a time I walked and I didn't have an option ya kupanda gari.
Yeah.
Now that I have it, I must use it.
Just take yourself now vizuri.
Yes.
That's true.
Because sitaki kurudi, sitaki kujikumbusha because kuna vitu ambazo tunafanya na zinatukumbusha mambo fulani.
Yes, true. Inakurudisha nyuma.
Sasa hivi watu wananiambia, hey, unafaa ureduce. Kuna wakati my friend nilitamani ni wacha achana na hiyo story.
Uongeze mwili. Hiyo kwa mwili pia hapo acha tu. Kwa sababu unapata kama kanisani sasa kuna 21 days of fasting.
Yes.
So nilikuwa pia natarajia pia mwili umerudi chini, lakini sawa tu, tutaongelea wakati mwingine.
Aha. Ndo achana na hiyo. Otherwise nashukuru sana papa kwa muda wako, na I believe kuna mtu amejifunza jambo.
Amen. Amen.
Yeah.
Aim yangu ni ile nikuwe ni encourage mtu. My testimony hii ni mtu fulani mmoja. I'm sure one person Mokaya amekuwa encouraged.
Yes.
Because I'm sure one person God brought me here through you. Wewe umenialika hapa.
Aha.
Maybe God wanted me unilete hapa ni encourage one person. And that person maybe will be calling you kusema God amemsaidia.
Aha.
Never give up. Maybe some years down the line you'll be the next Papa Smart. I know where I'm going.
Yes.
Na I know God has spoken to me. He has good plans. Now one thing I know, may God sustain your life.
Yes. Amen.
Never give up. Never even think of giving up. Now you are not giving up today.
Yes.
So God anakupenda. This year utafika tu, utaenda tu vizuri na mambo yako yatakuwa mzuri.
Yeah. Kabisa.
Mimi ni Mluya, naye salamia watu ndugu yangu.
Salimia kabisa.
Nataka nisalamie ndugu Juma.
Juma ndiye ame make sure nikafika hapo kwa studio. Na ako hapo pande wa pili ya studio. Na Mungu ambariki sana.
Anakutegea tu pole pole.
Juma anafuatilia story, he knows me. Tumefanya naye huduma kwa muda. He calls me pastor. Ya, mtu ambaye anajua huduma yangu pia ni mwimbaji. Nadhani atakuja wakati yake mwingine kwa studio. Then nataka nisalamie watu ambao Edwin, askari anaitwa Edwin Cheruiyot, anasema amenifollow sana. Huyu ni kamanda. Kuna Pauline Gasembe anasema anatufollow. Kuna Isaac mwana wa Ingo amesema nikusalimie.
Nimepokea salamu hizo.
Kuna Cheloti, kuna ndugu Honda Kemboi, Pastor Kimani wa CF anasema nikusalamie pia utakapokupata.
Nimepokea. Kimani by the way namfahamu.
Ndugu Wycliffe na bibi yake. So na marafiki zangu wote ni wengi sana, nikisema niwataje wote ni kwa sababu ya masaa, nimepewa masaa machache. But nataka niwasalamie. Where I've come to, where I've reached today ni kwa sababu ya God, na pia ni kwa sababu ya God, ni ya watu. Do you know you need people and you need God? So nataka niwashukuru wale watu ambao wamekuwa wakinisupport, wale wamekuwa wakinisupport through their advices, wale wamenisupport na encouragement. Any form of encouragement. Hata ndugu Mokaya umekuwa ukinisupport sana. May God bless you, because Kun bring on board many times.
Amen.
I just salute you. You are among the people ambayo I honor. Though you are my son, wanasemanga you are my son, but nataka nikushukuru sana. Mungu akubariki.
Asante.
Na pia jamii yako, wasalamia pia familia yako. I salute you people. I love you so much. Nataka niwaambie kwamba may God sustain. These are year, hii ni mwaka wako wa kuexpand. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
Thank you very much, msikilizaji na wale watu ambao wameuliza maswali. I believe mengi yenye naona ni yale ambayo yamejibiwa pale. God bless you. Asante sana pia kwa kufuatilia.